Wanasema hivi, wanasemaga hivi, utasikia eti chelewa nini? Sasa ndani niwaambie kitu kimoja. Wanaosema wale wote ngoja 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 umiza matumbo wanakudanganya. Ni vyema ukangoja ufike ule wakati wake kuliko ukawahi alafu ukakuta unajutia, au sio? Kwa kile ambacho tegemea kukupata kizuri, kukipata kizuri ukajutia kukipata, kwa sababu unaweza ukawa umekipata wakati ambao hukutaka ukipate ule wakati. Kwa hiyo nataka kushauri kitu kimoja geza ambayo ananisikiliza. Yaani ni bora ukasubiria ule wakati ufike kuliko ukasikiliza msemo wa ngoja ngoja umiza matumbo afu kaenda haraka haraka ukakutana na ile haina baraka. Sijui utatokea wapi sijui. Nakuonea huruma sana mwanangu. Tena mimi nakuonea huruma sana sana kwa sababu ukienda back to back, fire fire, moto moto. Hata ukipiga break waga zinakataa kabisa. Hata ukipiga break waga zikubali, au sio? Mimi nakupatia con kwa siku ya leo kwamba ni hivi. Jaribu kuwa mvumilivu. Ukiwa mvumilivu utakula mbivu, afu utaishi na watu vizuri, utacheka nao sana, utaenjoy nao sana, au sio? Mtagonga tano sana kwa sababu ni watu ambao nao watakuelewa. Ila ukiishi nao vibaya watashindwa kukuamini, watashindwa kukuelewa pia, na utashindwa kufika mbali kutokana na wewe mambo yako hujayaweka sawa, hujayaweka imara, au sio? Alafu uaminifu ni kitu cha msingi sana. Hata ukiwa na demu, ukiwa unamdanganya danganya sana, hataweza kukuhendo, hataweza kukujali, naye atapita hivi. Kwa hiyo wewe cha kushauri mimi, nachokushauri mimi wewe ni kwamba jitahidi sana kuwa mwaminifu, afu zingatia kwamba huu muda hivi, huu muda hivi, afu mcontrol. Hata kama huna mwambie tu ukweli kwamba sina, ikusudi naye afikirie kwa upande mwingine. Lakini ukiona wewe huna hivyo vigezo vya kuwa mwaminifu, kuwa mvumilivu, sababu maisha saizi yanataka uvumilivu sana, au sio? Alright? Yanataka uvumilivu sana, hayataki uwe di. Hamna. Yanataka uwe mvumilivu sana, afu uwe na moyo wa subira. Uwe na moyo wa subira. Akikukataa, umetafuta pisi imekukataa, achana naye. Usilazimishe mapenzi, kwa sababu ukilazimisha unaweza ukaugua. Unaweza ukaugua kisaikolojia, ukashindwa kufikiria mambo mengine ya msingi, ukabaki unamfikiria aliyekukataa. Na hapo sasa yani hapo hilo inakuwa ni tatizo kubwa na kupelekea kushuka kiuchumi. Kwa hiyo sisi tunakutegemea kama wewe kijana, nguvu kazi ya taifa, uendelee kujenga taifa letu la Tanzania kwa kiwango cha hali ya juu, sio kwa kiwango cha hali ya chini, kwa sababu ukishakuwa na mastresi, mawazo nini, utashindwa kujenga uchumi wetu wa Tanzania na utashindwa kuwa imara kabisa. Sijui tunaelewana? Na ndio maana tunasema hivi, kutokota kwa maharage ndo kuiva kwake. Kwa hiyo sisi tunategemea wewe unapokuwa katika level fulani, unajua uhakika sana, au sio? Kuliko kuwa kwenye level ya tofauti. Tunakukubali, tunakuheshimu kama kijana, nguvu kazi ya taifa. Pambana, usichanganyikane changanyikane na ma stress ambayo wewe hatakuletea faida yoyote ile. Ma stress yao yapo, ma stress mengi kinoma noma, kwa sababu kuna ma stress mengine hayana faida kwako, unaona. Kwa hiyo mimi nakushauri na nakupunguzia ma stress. Pa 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 pa. Au sio? Sasa nataka nikupambie kitu kimoja. Ukiwa huna ma stress, umepata bibi yako, umekaa naye kwa kutulia, maisha yanaendelea fresh na uchumi wa Tanzania utakuwa, kwa sababu tunajua tuna vijana ambao hawana ma stress na nini, unyama. Lakini ukiwa na ma stress mengi kichwani, ushindwe kufikiria vitu vya msingi, kisa amekuacha sijui binti Mwajuma, wewe utakuwaga hivyo hivyo, utaweza kutoboa. Lakini sisi tunasema ngoja ngoja, ule msemo wa ngoja ngoja yaumiza matumbo kwa sababu ulimpenda kweli. I say subira ambayo inatakiwa ni subira ile ambayo ya kiwango cha kawaida tu. Utacontrol mambo yako ataenda. Tamaa nayo mbaya sana. 20% alimba chunga tamaa mbaya, Chunga tamaa mbaya, nyumbani kuna msichana, barabarani utakuta wengi wasichana, bora kuishi ya kutazama kuliko kujifanya ndo unaona sana. Rahisisha mahitaji yako. Wale wote mnaojifanya nyinyi wataalamu wa kuchepuka, iwe mwanaume iwe mwanamke, kuanzia sasa hizi ninavyoongea mimi hivi, nawapatia miaka hii 5 years hamtoboi, nawapatia miaka 5 mbele hamtoboi, kwa sababu haya mambo yaishapita na wakati, au sio? Yaishapita na wakati. Na mimi nikikukuta wewe kichochoroni una mke wako afu na una mchepuko hapo kichochoroni, mimi patachafuka. Na nikikukuta wewe mwanamke kichochoroni una mume wako, mimi patachafuka. Alright? Nakwambia kitu ambacho kipo, kwa sababu ukikutana na G46 ni mwendo wa mashineni, ta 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 ta. Nyama ni mwingi sana. Siri ya maisha ni control mambo yako yakae kwenye mstari, una pass, una pass. Mambo yanakuwa field day, yani unakuwa mambo ha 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 ha. Unakuwa unyama ni mwingi. Ingawa mapenzi hata Platinum mwaga na muumizo, utakuta analia sana Diamond Platnumz, mimi mimi sijui Zari, oh sijui nini. Lakini sasa amezoea, maisha mengine yanaendelea. Na maana nilikuwa nafikiria Zari tu, angeuza hadi WCB lebo ya Wasafi. Alright. Alafu sikiliza, kuna wale ambao mnajifanya wagumu kuelewa. Nilivyoongea hapo mtakuja mjaelewa hata hichi kimoja. Nyinyi na wakabidhini kwa Ticha Zungu, muende mkasome Kiingereza labda. Yule pale mkishindwa kuelewa ndani ya wiki anarudisha na gharama yako yote hadi ya ada. Au sio? Ni kitu ambacho kipo hicho true. Sio tunakiongeongea hakipo, kipo true na kipo kwenye wakati na kipo kwenye ubora. Tunakizungumza kitu ambacho ni halisia. Are you together? Alafu mimi nashindwa kuelewa sana. Kwa nini watu mnakuwa wagumu kuelewa? Tunaongea hapa haya ya masuala ya uwe mvumilivu, usiwe na tamaa tamaa za kutafuta wanawake za watu. Kesho asubuhi wewe mwenyewe uliosikia hii habari unashikwa ugonjwa. Hivi una maana gani? Una kiti mamu wewe? Eh? Na kiti mamu kweli? Handsome boy, good boy, beauty girl, African, mrembo mzuri, lakini bado na tabia za ajabu ajabu. Kondoo wa pili wewe. Kambale mkubwa, pata chafuka. Nikikukamata mimi nadhani wananijua, wanaonijua G46 waga waulizi ni mwendo na kuteketeza kinyama yani. Ila tu waga mjui. Ukizingua kwangu mimi nazinguaga kweli. Mimi waga silembi mwandiko. Yaani mimi waga wananifanisha sana na mtu fulani hivi anaitwa mbaya sana. Ndio mimi hapa. Nzoa patachafuka. Mimi ukiniuzi muda huo patachafuka. Mimi sikuachi salama. Mimi nakupoteza mazima mazizi zizi na kupoteza mazizi zima. Au sio? Alafu mimi waga sicheki na vitoto vya 2000. Mimi nacheka na vitoto ambavyo vimezaliwa 80 na ngapi, alafu ndo navionya. Kwa sababu tumegundua saa hizi haya hii sana sana hii mishangazi hii mishangazi hii mishangazi inatulia vijana. Ukikuta boys umekamatwa na mkimama mkinga ana miaka kuanzia 40 kwenda juu, afu mkinga, kwa biashara yako bye bye. Natoa siri hii leo, hii siri wewe bye bye. Yaani wewe bye bye. Kwa sababu wale kazi yao ni kushusha nyota, au sio? Wakishashusha nyota wanakumaliza, unaenda kutumikia kwao. Yeah, make mkwanja, jikubali, au sio? Kama G46 hapa ni kekekekekeke. Mimi nakuteketeza mwamba, mimi sikuacha. Afu agizo la mwisho nataka nikwambie, ukifika KKT kwa wakazi wa Mbarali, welcome KKT pale kanisa la Yerusalemu Mabadaga KKT. Ukifika pale utakutana na bonge la wifi kwa shilingi 500 tu, masaa 12, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa shilingi 500 tu. Una enjoy pale, afu pale pale kwenye wifi pana ofisi. Yaani ofisi hiyo hiyo inaitwa Robos. Robos ni bonge moja la stationery, au sio? Bonge moja la stationery. Pale kuna vitabu vya form 1 mpaka form 4, wana print vyeti vya kuzaliwa unapata pale kila kitu.
Cheti cha kifo unapata pale kila kitu. Kuwa mjanja basi, sanuka. G46 kwenye namba, sina mambo mengi. Give me five.